Ilembo kwenye vitu vya msingi tunaingiza siasa. Tukiondoa siasa, kila kitu kitanyoka kwenye mstari. Mama yangu na baba yangu kama wasinge udhalilisha utu wao, mimi singekuwepo Ilembo. Mimi si unaniona? Sijawahi kuingia kanisani, samahani sister na wachungaji. Sijawahi kuingia kanisani hata siku moja wakati nimefika Ilembo. Watu wao wanaamini sisali, sio? Sio kweli, unajichanganya. Sawa? Siku Mungu akituchukua wote hapa, utashangaa mimi ndo nakukaribisha kwa Mungu alafu nafasi inayofuata. Sawa? Kwa nini nakwambia hivi? Ni kwamba ukichagua wito wa kuwa mwalimu, maana yake umechagua kuwa mchungaji. Maana yake unalea hizi roho za watu. Ukichagua kuwa daktari, maana yake unalea hizi roho. Maana yake kama uendi kanisani ukawajibika, mtu roho ya mtu ikapona, maana yake umesali. Tumeelewana wazazi? Nataka niwape historia fupi ya kwangu mimi ili ujifunze kitu. Mimi ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Mimi nimepika kingumu mnachopika nyie hicho. Nimegema ulanzi, nikaenda shule. Kipindi hicho mimi nasoma shule ya msingi, ada ilikuwa 500. Baba yangu mimi alikuwa anapata mshahara wa shilingi 50,000, lakini alishindwa kunilipia ada ya shilingi ngapi? 500 kwa mwaka. Lakini baadaye nilikuwa na kitu cha kujifunza. Kwa nini alishindwa kulipia ile 500 ile. Baadaye nilikuwa naenda kila siku nikifukuzwa ada naenda kwa mama, si ndio kuna fikira kirahisi. Maana kwa mzee akikunja ndita uendi, sio? Hata hapa mmeona, bahati nzuri ile igizo limetufundisha, limeweka kinyume kidogo kwamba mama ndiye alikuwa mkali kuliko baba. Lakini mimi babangu alikuwa mkali, ukigusa tu swala la hela. Babangu mimi ana wake hawa wawili. Ukienda kudai ada, si anaona wewe ndio mtoto wa mama mkubwa. Anaenda kwa nani? Kwa mama mdogo. Kwa hiyo huwezi kwenda kule. Lakini mama yangu alipambana na mzee baadaye akaelewa kwa nini wajibu wake ni nini. Nikasoma, nimefikia hapa, si ndio? Sikukata tamaa, si ndio? Wanasema wataalamu wa dini wanasema sisi wote tulioko hapa wanasema tumezaliwa kuwa nini? Washindi. Ndio maana tuko hai. Tukikufundisha, tungekuwa na muda wa kufundisha, tungewafundisha sayansi ya muunganiko wa baba na mama, uone ni mchango kiasi gani mpaka wewe ukazaliwa wa kiume, ukazaliwa wa kike. Lakini kitu gani kilifanyika? Ni kitu kimoja tu. Ndio maana wewe umeitwa umezaliwa kuwa nini? Mshindi. Kwa ndugu zangu wa form 4, wakati mnasherehekea na kufurahi, jaribu kuangalia mbele yako kuna nini. Sawa jamani? Isiwe tu leo umefurahi alafu ukaishia hapa. Furaha kubwa ni pale mwishoni unapoenda kuvaa joho lile. Mnafahamu kuvaa joho, sio? Hii tunasema ni mahafali ya kuagana. Lakini kuna kitu kinaitwa graduation, sio? Kuna graduate, kitu ambacho ukitoka pale unaenda kufanya kazi au unaenda kuitumikia taasisi husika au jamii husika. Sasa hivi nyinyi bado mna safari kama ilivyo jina la mkuu wa nini wa shule. Sawa jamani? Kwa wazazi, naomba tuwajibike kwa sehemu yetu. Msiwazilie hao wanafunzi walimu. Tuwajibike kwa sehemu yetu ili tuwe na kitu cha kujifunza na kujivunia sisi Wanailembo. Na kabla sijaja hapa jana, kuna mtu amenipigia, yuko Wizara ya Afya, anatokea huku Kuirembo, akaniambia mganga, sisi tukiwa tukivunjika miguu tunapata shida ya kwenda wapi? Ifisi au jeshini. Yeye yule kijana wakina Mwakalindile mko wapi? Wakina Mwakalindile, sijui kama mnafahamiana. Ndio nataka niwaambie hazina ya Ilembo haitumiki. Kwa hiyo bwana ameniahidi kwamba wana Ilembo kama watakuwa tayari kujenga jengo, mimi nitapambana nilete x-ray. Ni kijana wenu, sio mimi nitaleta, ila kijana wenu. Mnaelewa? Nyinyi mko Ilembo mnaona kama hamna fursa, lakini vijana wenu waliotoka nje wakabahatika kuona uso wa dunia ulivyo, wanaumia mnachofanyika kile kinachotokea huku Ilembo. Sasa nataka niseme jambo moja kuhusiana na risala zote risala. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sisi kwenye mafanikio tunasemaga hizi zote ni changamoto. Changamoto huwezi kuzitatua siku hii moja. Sawa jamani? Lakini changamoto nataka nigusie maeneo machache kwa Ilembo. Ilembo kwenye vitu vya msingi tunaingiza siasa. Tukiondoa siasa, kila kitu kitanyoka kwenye mstari. Kwa mfano, tumesomea hapa idadi ya wanafunzi. Shule nzima kuna wanafunzi takriban karibu 700 na kitu huko. Lakini walimu wako 23. Afundishe toka form 1 mpaka form 6. Haiwezekani.
Sasa wanapokuja kwako mwalimu mzazi kwamba tunaomba shilingi 200 uchangie mwalimu wa kujitolea afundishe, unaanza siasa kwamba wakulia wakutiuli, haitusaidii. Sawa jamani? Kwa mimi niwaombe tutakapokuja kwenu kuomba kwamba tuna walimu 10 wa kujitolea, msikasirike, mtusaidie. Sawa jamani? Yamkini siku moja aje asimame mtoto wako hapa aseme mimi ni daktari nafanya sijui Ikulu kwa Mama Samia nafanya wapi, ili ikiwezekana sasa ujivunie na wewe mtoto wako kuwepo wapi hilo eneo husika. Asisikiki. Halo? Basi jambo jingine ni waombe wazazi kwenye eneo la chakula wa Ilembo mnakuwa mko wa mwisho. Mimi naamini wa Ilembo mko vizuri sana. Lakini hili eneo ndo linalotutesa, ndio maana kuna masifuri kule mwishoni. Debe moja kwa mwaka alikupunguziwe chochote. Kwa hiyo tutakapokuja kuwaomba, ile kamati ya wazazi itakapokuja kuwaomba, msikasirike. Tumeelewana jamani? Msiniangushe. Na ikiwezekana hata mimi sina mtoto hapa, njooni mniombe na mimi nitawachangia. Sawa jamani? Lakini muonyeshe, yani muonyeshe kwamba wazazi tuko tayari kuchangia watoto wale wale shuleni ili walimu tuwe na kitu cha kuwadai. Kama tujafanya hivyo hatuna cha kuwadai. Kwa sababu mwalimu anapanga masomo yake, lakini kama mwanafunzi ana njaa hataelewa chochote. Tumeelewana jamani? Jambo la kwenye risala, na kwa sababu uzuri wake hapa kuna afisa elimu kata, mambo mengi yanazungumzika ngazi ya halmashauri, lakini sisi ni waanzilishi, sisi wazazi tukitoka hapa tukasema tunataka tuanze na nyumba moja ya mwalimu, basi tunakwenda huko tunasema sisi wana Ilembo tuko tayari kujenga nyumba moja ya mwalimu mwaka huu wa masomo. Basi tunawapelekea na wao kwa sehemu yao watawajibika. Lakini eneo lingine ambalo ni waombe watoto wenu ambao wamebahatika kusoma, wana uwezo, wako maeneo mbalimbali na mikoa mbalimbali, tutakapokuja kuwaomba kama na wenyewe watusapoti, msifiche majina, mtusaidie. Tumeelewana jamani? Mimi nawafahamu wengi na nimesoma nao pia wa huku huku Ilembo, wanaumia. Sawa jamani? Mimi peke yangu kama mgeni wa heshima siwezi kusema nitajenga darasa au nitatoa library au nitatoa maabara, siwezi, kwa sababu maabara kujenga ni rahisi, lakini vile vitu vya mle ndani si zaidi, sio chini ya milioni 30 mpaka 40. Kwa mfano ukizungumzia maabara ya chemistry au physics. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi niwaombe wana Ilembo, tunapokuja kuzungumzia swala la Ilembo Sekondari, mtupokee, msitupokee kwa maana ya kisiasa, mtupokee vizuri. Sawa jamani? Wanafunzi hapa muda mwingi wanakuja kule, wanakuja wanakuomba wewe hela ya matibabu kwa sababu si wanakunywa maji ambayo hayako salama. Lakini umeona sababu wanaohitaji ni kwamba tenki tu la maji ya kunywa, tungekuwa tunaweza tungesema tulioko hapa tuchangishane tupate nini? Tenki. Lakini tukigusa mifuko ya watu hapa, watu wanaanza kurudi nyuma, wanaenda nyumbani, sherehe itakuwa imefanya nini? Imeharibika. Ndio maana nikasema leo sio siku ya nini? Ya hotuba. Niwaombe tutakapo, mimi na mkuu wa shule, na naamini mkuu wa shule amekuja ni mtu mwingine. Mmeona miaka mingapi hamjafanya sherehe, sio? Lakini mwaka huu mmefanya sherehe, maana yake kuna kitu. Tumeelewana jamani? Na mimi nimeshindwa kuwaomba wadau kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi. Mtu akifanya kitu anaamini anaingilia nini? Uchaguzi. Sasa mimi naamini wapo wa kujitolea. Hapa hapa Ilembo tuna wadau wakubwa ambao wanaweza kutuwezesha baadhi ya vitu vidogo vidogo. Kwa mfano ndoo ya rangi na simenti kidogo wanaweza kutusaidia za kukarabati. Ninaamini hivyo. Sawa jamani. Sasa mimi niseme tu ya kwangu ili nisipoteze muda mwingi. Mimi naomba, nadhani mkuu wa shule umesema unaomba kompyuta mpakato mbili, si ndio? Japokuwa haujasema za thamani ya shilingi ngapi, si ndio? Lakini mmeomba tenki la maji, hamjasema lenye ujazo kiasi gani, si ndio? Mimi niseme tu jambo moja. Mimi naomba kwa sababu sote tumekuja kuhudumia jamii ya wana Ilembo, si ndio? Tumekuja kufanya kazi Ilembo, tutaondoka kwa wakati ukifika, kwa sababu mbili tu, unaweza uondoke kwa kuhama au umestaafu, lakini ile nyingine hatupendi. Ile ya mwisho ile hatuipendi ile. Sawa jamani? Mimi niseme tu kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Sawa? Si ahadi inaruhusiwa eti? Naomba wananchi wote ambao tumekusanyika leo hii mnukuu kitu kimoja. Mimi sio mwanasiasa, sawa? Huwa nikitaja kitu nitakifanya sehemu ambapo nimesema. Sawa jamani? Naomba nilibebe la tenki, lakini sijui mnataka la ujazo wa lita ngapi, lakini kwa sababu hatutanunua kwa mifumo ya serikali, tutanunua kwa mifumo ya wadau kujitolea. Naomba nibebe tenki la lita, yaani tenki ambalo nyinyi mtaona lenye thamani ya milioni 1. Mimi nitatoa.
Makofi mengi kwake. Sijasikia vigelegele. Yo. Asante DJ, asante DJ.
Na jambo lingine ambalo tunaweza kufanya ni kwamba wanafunzi wamepewa kompyuta sehemu ya kusomea, si ndio? Walimu na wenyewe pia sasa hivi wanatakiwa wahame kwenye makaratasi waje kwenye nini? Kwenye kompyuta. Kwa hiyo kwa sababu wao wameomba kompyuta mbili, naamini kompyuta ukienda kununua kwa mfumo ambao sio wa serikali kitano, kompyuta standard. Kwa hiyo mimi naomba kwa kichache ambacho familia yangu, wazazi wangu, pengine wanasema hata wale ambao hatuwaoni lakini wanatuombea, naomba ninunue kompyuta hii mpakato moja.
Makofi mengi ya kompyuta moja mpakato.
Sasa Watanzania huwa tunasubiri lini? Sasa pale ndio pa muhimu. Hizi zingine zote ni mbwembwe. Sawa? Lini utatoa ndio pa muhimu. Hata ukienda kutafuta binti akisema nakupenda, anasubiria jibu la kwamba atatoka kwao kuja kwako lini, si ndio? Sasa mimi niahidi hivi, kwa sababu mwezi huu wa 11 wa 12 unakuwa na mambo mengi, naomba tunapofungua shule by Januari, ile siku mnafungua shule ni wakabidhi milioni 1.5 ikiwa ni hela ya tenki, si ndio? Na kompyuta moja.
Makofi mengi jamani. Wapi shangwe, wapi shangwe kwa mgeni rasmi? Mtu mkubwa kabisa. Makofi mengi jamani, makofi hajatosha. Sasa wazazi, DJ shika, DJ shika, DJ shika, DJ shika.
Jambo la mwisho, hawa ndugu zetu kidato cha 4, si ndio? Yawezekana kuna mwingine fursa ya sherehe kama hii ikaishia hapa leo, mwingine akaendelea kuwa na sherehe siku zinazokuja, kwa maana kwamba mafanikio ya kila mtu ambacho Mungu amemwandikia. Niongee na vijana wa kidato cha 4. Cha kwanza niwajengee wanasema confidence au ujasiri. Amini unafanya nini? Unaweza. Sawa jamani? Uamini unafanya nini? Unaweza. Nimefurahi yule aliyeigiza kama daktari kwenye fashion show. Kwa nini? Zamani madaktari walikuwa wanavaa miwani, maana wa siku hizi hatuvai, sio? Lakini umejifunza kitu kwa daktari ambaye alikuwa anaenda kumtibu yule binti. Si umejifunza kitu? Wanasema kila taaluma ina haiba yake. Tumeelewana jamani? Ukiwa mwalimu una haiba yako, ukiwa mchungaji una haiba yako, ukiwa mtawa wa kike una haiba yako. Kwa hiyo watu wanakutambua kwamba huyu ni daktari hata unapotembea tu. Na sisi kama kidato cha 4 wakutambue kwamba huyu ni mwanafunzi wetu wa kidato cha 4 anayejiandaa kwa mtihani wa taifa. Sawa jamani? Nilikuwa nateta na mkuu wa shule hapa, vijana wetu wa MC wamesha ujue zamani ilikuwa UMC ni kama utukutu fulani. Lakini siku hizi unaweza kuwa daktari lakini ukawa MC.
Makofi mengi kwa MC jamani.
Tumeelewana jamani? Unaweza kuwa mwalimu lakini ukawa dancer wa Diamond. Inawezekana kwa sababu ndio kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo form 4 nyie 77 mjiweke kwenye kundi la washindi, na mnaamini. Na ninaamini kuanzia leo hii hamtaniangusha. Bahati mbaya kuna mmoja nimefurahi nikutana naye jana Saruni. Nikamuuliza unajiandaa na sherehe ipi? Akasema graduation. Pale pale nikamwambia sio graduation. Ni sherehe ya kuagana, kugraduate, uvae joo upendeze, alafu wakutangaze Loveness Rashidi amekuwa mshindi kwenye kitivo cha udaktari. Tumeelewana jamaa? Bahati nzuri nawafahamu wengi. Kwa hiyo ni kama yule mdada yule aliyekuwa anasema safari tulikuwa pamoja, leo tunatoa machozi lakini anacheka. Si ndio? Kwamba tunasikitika kuondoka lakini ilhali haulii. Tumeelewana jamani? Na niwaombe kidato cha 4 mwaka huu muwe wa tofauti. Tumeelewana jamani? Usijione wewe, usijiweke kwenye kundi la waliofeli, bado una muda wa kujitetea, na ukiingia kwenye mtihani, bahati nzuri chifu ameshawaombea na ninaamini mtafaulu.
Makofi mengi kwa chifu.
Sawa? Sasa nyinyi kwa sababu sina cha kuwapa na mimi naumia kwa sababu mlikuwa wadau wakubwa sana wa kundi la kuokoa maisha ya kina mama na wenye uhitaji wa sadaka ya asili. Tumeelewana jamani? Wenye uhitaji wa sadaka ya nini? Ya asili, kwa sababu damu ya mwanadamu, ya binadamu anapewa damu ya mwanadamu, sio ya mnyama. Mtu yeyote anayejitoa kuchangia damu, maana yake anaokoa uhai, anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba. Kwa hiyo ni kundi ambalo tumeshirikiana nalo vizuri, sawa? Na ni kundi ambalo limekuwa likiendelea kufanya vizuri, Na ni shule ambayo tunajivunia kwamba mkisema tuko tayari, wanakuja na wanavuna damu na wapa wenye uhitaji wa nini? Wa damu. Na hilo Mwenyezi Mungu atumie kama nguzo kuwafaulisha mtihani wa kila mmoja. Sawa jamani, kwa sababu nyinyi ni wadau wakubwa wa eneo hilo. Lakini eneo lingine wanasema hivi, siku moja mimi wakati nakumbuka, wakati najiandaa na mtihani wa form 4, baba alikuwa hajawahi kununulia kalamu kabisa. Akasema, mwanangu, nataka nikununulie kalamu siku ya mtihani. Sikumuuliza baba kwa nini, lakini nilijifunza kitu. Ile kalamu hata kama hakuninunulia yeye, akachukua ya mama akanikabidhi, maana yake amenijengea nini? Ujasiri kwamba yaani kila ninapoandika mtihani nagundua kwamba mzee, ile akili na kliki kwenye kichwa kwamba mzee amenunulia kalamu ili nifanye nini? Nifaulu. Tumeelewana jamani? Sasa kwa sababu leo bado mna muda fulani wa kujiandaa na nini, mimi niwaambie siku ambayo mnakaribia kuanza mitihani, nitawapa maboksi ya kalamu, nitawapeni na rula.
Wapi makofi? Sijawasikia form 4. Yaani mmekaa. Ay. Asante DJ, asante DJ, asante DJ.
Mimi huwa ninaamini penye mafanikio na wabaya wapo. Sawa? Mtapata kwa kupitia na vyama vyenu vya kidini, sio? YCS, Kasfeta na UKWATA, sio? Kwa hiyo mtaniambia siku fulani mnaanza mtihani ili tuwanunulie mapema, ziombewe, zipewe baraka, ili sasa mnapoingia kwenye mtihani msio kama mwanafunzi wangu mmoja aliniambia, mwalimu, nafeli mtihani kwa sababu ifuatayo. Kichwa sikiko huku. Yaani kwa kuandikia si huku. Jibu linafikiria ni A, alafu kalamu inaandika B. Kwa sababu ya umeme unaopita hapa unatofautiana mpaka kule kwenda kufanya kuandika. Sio kweli. Jijengeni confidence, fanyeni vizuri, mtafanikiwa. Tumeelewana jamani? Na inapendeza zaidi nije kuona zao mojawapo la kidato cha nne la mwaka huu, mtu mkubwa kabisa. Si mmeigiza hapa, kuna mmoja ameigiza kama Mama Samia. Lakini kuna binti mmoja hivi anafaa kuwa askari. Si wote tumemwona?
Tumemwona.
Yuko wapi?
Wow. Wow. Makofi mengi jamani. Makofi mengi kwa askari. Binti mkakamavu kweli kweli. Hey. Ila msimuombe sawa?
Lakini wakati naenda kumalizia niseme jambo moja.
Msimuombe.
Niwashukuru jumuiya ya walimu wote wa Ilembo, wafanyakazi wote. Zawadi ile ambayo mmeitoa ikafanyike baraka. Nami kwa sababu ni mwanadamu, si ndio? Naomba ile zawadi nimkabidhi mtu ikiwa ni ishara ya kutambua mabadiliko yake. Tumeelewana jamani? Bahati nzuri sijamuona mwingine, seme utawakilisha chief. Njoo hapa hivi.
Makofi kwa chifu. Mwalimu chifu. Ah. Wapi? Shangwe kwa chifu. Wapi shangwe? Wow. Oh. Joram, popote ulipo unahitajika mahali hapa. Joram, Joram, Joram. Popote ulipo unahitajika chapwa. Joram, popote ulipo unahitajika chapwa. Asante studio.
Basi ndugu zangu, ni kama ishara ya kumwambia chifu wetu. Sawa jamani? Si tupo wachungaji wa madhehebu tofauti tofauti. Kama ishara ya kumuomba chifu kuanzia leo, rafiki yangu na mzee wangu chifu wa kata ya Ilembo, naomba nikukabidhi jukumu hili. Mimi ni mdogo wako. Naomba nikukabidhi jukumu hili la kuwafanya watoto wetu wale wote, asiwepo wa kupata sifuri wala wa kupata division 4, wote wa mwisho kabisa wawe na division 3.
Wapi makofi, wapi makofi? Chapa makofi wewe. Yes. Asante studio.
Na niwaambie jambo hili linawezekana, sio kwamba haliwezekani, linawezekana.
Kabisa kabisa.
Wazee mtakuwa hamna maana, wazazi mtakuwa hamna maana, na machifu hawatakuwa hawana maana kama Watoto wetu wale watapata sifuri. Sifuri maana yake ni bora ungebaki nyumbani ukabaki kuchunga mbuzi. Miaka yako minne haitakuwa na maana kwa sababu hautarudi na cheti chochote. Kwa hiyo nikuombe mzee wangu, mzee Sunga, nikuombe wewe ni mtu mimi nakufahamu muda mrefu, japokuwa kwa sababu ya uzee unaweza kawa unanisahau. Lakini nikuombe na ninaamini kwa umoja wetu tuliokusanyika hapa, kila mtu akitoka hapa akawa na siku za kufunga na kuomba, wale asiwepo wa kupata sifuri wala division 4. Na wote tunyoshe mikono tukiwa tumekubali kwamba hakuna sifuri wala 4.
Tuseme amina wote. Yeah.
Ujue hamna aliyeandaliwa kupata sifuri wala 4. Yaani iliyo ngumu kupata ni sifuri na 4, lakini sio division 1 wala 2 wala 3. Zote hizi ni rahisi kupata. Kwa hiyo wazazi, niwaombe jambo moja. Mnapokwenda kusherehekea hii sherehe kwamba mtoto wangu amefika form 4, ka sherehe kubwa kamfanyie siku ya kitoka matokeo. Tumeelewana jamani? Kafanye sherehe siku matokeo yakitoka, kwa sababu yale ndio maisha, unampa mwelekeo. Akipata sifuri, mimi nikwambie, hata mchumba atapata mwenye kichwa chenye masikio makubwa. Mimi nikwambie, watu wanasemaga elimu sijui ni nini, si kushindwa kwa darasani, kushindwa maisha, sio kweli. Mimi leo nisingekuwepo Irembo. Mimi na sura yangu baya ningekuwa mlinzi, ningekuwa nakamata watu huko. Lakini kwa sababu mzazi wangu alinipa mwangaza wa elimu na akanisimamia, leo hii nimeshika mic naongea Irembo.
Makofi mengi kwa mgeni rasmi jamani.
Niwaombe jambo moja. Hiki ni kiapo tumekula kwenye uwanja huu. Mzee Sunga, simamia hicho kitu. Wachungaji wote kwa imani yetu tusimamie hicho kitu. Unajua inafedhehesha kuwa na wanafunzi 192 alafu wanamaliza wanafunzi 77 alafu hao hao tena wapate sifuri. Inaumiza. Tumeelewana jamani? Lakini jambo lingine, mzee Sunga, naomba unisaidie babangu. Wewe ni chifu wetu wa kata ya Irembo, kuna wachungaji mna waumini wa madhehebu tofauti tofauti. Tunapokubaliana kitu kwa Irembo Sekondari, asiwepo wa kutukwamisha. Nyinyi mna nafasi ya kukaa na wale waumini. Wakisema urungi mbaya, wewe mchungaji una nafasi ya kuzungumza kwa nafasi yako. Usiachie kamati ya wazazi wakahangaika nayo. Kule kwenda mahakamani, sijui kwenye sheria iwe mwishoni, isiwe huku mwanzoni. Maana kama ni urungi anasali kwa Moravian, maana yake kuna kiongozi wake wa dini. Tusaidieni ile mipango tunayopanga kwa ajili ya Irembo Sekondari ikafanikiwe.